Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Posh Queen. Harmonize bwana, hapa kuna hii video ambayo Posh Queen ameweza kuiposti. Harmonize alikuwa akihesabu pesa hapa, anataka ampatie Posh Queen. So unajua tena wapenzi hawa muda wote wanapeana pesa tu hata bila kazi yoyote. Sasa hapa Posh akawa anamshikashika Harmonize kidevu na nini. Sasa Harmonize akasema hebu tulia wewe, mbona kama unanipanga? Yaani maana yake Posh Queen alianza kama kumchombeza au kumtomasa Harmonize ili Harmonize bwana ahesabu pesa nyingi, aendelee kuhesabu pesa nyingi ampe. Unaona bwana, ampe Posh Queen. Sasa Posh bwana amepost hiyo video, pia Harmonize kapost hiyo video.
Tulia. Unanipanga. Haya, chukua.
Huu ndo muda wa baby baby. Baby.
Tulia. Unanipanga. Haya, chukua.
Huu ndo muda wa baby baby. Baby.
Alafu tu hapa Harmonize akaja akasema ila hela. Unaona bwana, ila hela. Huyu akaja akasema kwa jeuri ya mwanaume ni kuwa na pesa. Kweli jeuri ya mwanaume ni kuwa na pesa. Si unaona wanawake tunavyofurahi tukiona pesa? Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ni wa kike au wa kiume? Huyu akaja akasema nipe bwana wako uone. Huyu akaja akasema ulikuwa hujui tena anakalio balaa. Kwa sababu kwamba huyu akaja akasema kwamba mbona hizi hela za mastaa ni nzuri tofauti kabisa na za kwetu. Huyu akaja akasema sema tofauti na za kwako sio zetu. Kama unauza mkaa unategemea kuwa na hela mpya. Huyu akaja akasema wanawake na hela tuna undugu wa damu kabisa. Akaja akasema wanawake sisi kwenye hela balaa. Kwa sababu kwamba kuna muda nikiona hivi najua huzuni kama kwamba kuna muda nikiona hivi najawa na huzuni kama kunguni mjane. Mungu anibariki na mimi. Akaja akasema njoo na sisi tufanye pesa kwamba njoo na sisi tufanye pesa ipo ya kutosha, ushindwe wewe tu. Akaja akasema usiwe kunguni mjane, kwamba usiwe kunguni mjane wako anakuja tena kwa kishindo. Huyu akaja akasema hunishindi mimi yani. Akaja akasema pia kwamba anachunwa yeye anacheka cheka tu. Huyu akaja akasema hakuna ujanja, kwa sababu kwamba ngoja nikuchakaa tu. Huyu akaja akasema kwamba mimi kabisa huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba oho ni ushamba, kwamba oho ushamba yako sada. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba haya ndiyo mambo ambayo serikali ilipiga marufuku kuchezea hela hadharani. Na wakati kuna mimi sijawahi miliki hata milioni 1. Yaani mnanitamanisha nyie wehu. Yakaja akasema mchawi ni mawe tu. Yakaja akasema kwamba ni hatari, tutafuteni pesa. Yakaja akasema kwanza vyatia raha kweli kweli. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba pesa ndo nguvu za kiume. Yakaja akasema kwamba wanawake wote ni njaa tu. Yakaja akasema nataka mmoja na mimi tufanye kama hivi jamani. Kwa sababu kwamba mimi ninaomba uninunulie jezi ya Yanga tu nitashukuru. Kwa sababu kwamba acha uongo bwana, mimi sina na napendwa balaa. So huyu hapa anasema kwamba yeye hana pesa lakini anapendwa balaa na mwanamke aliye naye. Naona bwana, yeye hana pesa lakini anapendwa balaa na mwanaume aliye naye na mwanamke aliye naye. Kwa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, pesa tamu bwana, kwa sababu kwamba ndio mtafute sasa, kwa sababu kwamba jezi ya Yanga kama Derala Harmonize. Sija maana gani? 200,000 ndo anacheka hivyo jamani. Kajala kamkamua mpaka kanunua kiwanja kajenga nyumba na mini range kaondoka nayo. Kwamba Posh Queen kupewa 200,000 ndo anacheka cheka hivyo. Wakati Kajala Masanja kamkamua Harmonize mpaka kanunua kiwanja kajenga na nyumba na mini range kaondoka nayo. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ningepata wa kumpa kama hivi na mimi ningelikuwa poa sana. At least kala 200,000 kila akitoka.
Yakaja akasema Konde atafirisika wewe shauri, utafirisika wewe shauri yako. Yakaja akasema tutafuteni za kwetu tafuteni za kwenu kwani hadi watutafutie sisi eh? Huyu anasemaje? Anasema kwamba tafuteni za kwenu kwani hadi tuwatafutie. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba najiona mie manka kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba kanunua simu used. Tunanunua simu used, okay. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana tunawala migongo. Huyu akaja akasema pia kwamba mnamliza Kajala huko anazikumbuka sasa hivi mpaka aombe kwa Mario, process ni ndefu. Kwamba bwana Kajala Masanja huko aliko sasa hivi anazikumbuka kweli kweli pesa za Harmonize. Sasa hivi kuzipata mpaka aombe kwa Mario, process ni ndefu. Mkwe bwana, unajua mkwe shida kidogo, mkwe nini nini nini. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba halafu kuna bebi wangu nikimuomba vocha tu anazima simu. Yakaja akasema natangaza tena, wanaume tutafuteni pesa, wanawake sio viumbe vya ajabu kama tunavyofikiria. Kwa sababu kwamba ila haka kajamaa bwana kashamba sana, but watu wafupi sijui huwa wana shida gani. Kwa sababu kwamba anipe mimi hata bukuteni tu ya mtaji jamani. Jamaa ana komwe lake. Yakaja akasema baadhi ya wanawake jikomboeni, wengi mnanyanyasika kingono sana sababu ya kutaka maisha mazuri. Msitake kupata vitu kirahisi. No pain no gain. Strictly denounce humiliation, operation and sexual harassment. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Huu ndio muda wa ku baby boy. Haya bwana. Asa kwamba huu ndio muda wa ku baby baby, okay. Yakaja akasema Konde anapaswa kuwa na mwanamke mzuri kuliko Posh Queen kwa sababu jamaa anajali kinyama. Au sio? Lakini Posh mbona ni mzuri tu. Posh ana kila kitu ambacho mwanaume au Konde Boy anakihitaji. Ana shape na nini kalio, kwa sababu qualification ya kwanza ya Makonde ni ya huyu jamaa ni kalio kubwa.